And hao watu wa Kanjo and municipality wanafanya a lot of effort, lakini hii kitu ni multidiscipline, lazima watu wengi washirikiane ndio town ama municipality ikae vizuri. And municipality and their staff and what Shano and his team now are doing is one. Watu wa lands, watu wa revenue, watu wa public works, hata watu wa water na roads lazima washirikiane. Hii mji wetu iko na peculiar problems, iko na shida ambayo huwezi pata kwingine kwa sababu ya mambo ya water table, mambo ya sewer. Na magaaladan bilacdeeda inaan saan u dhahnaan rabno. Wadooyinkan 2013 maxaa goormaan sameynay? 15, 2015 aan 16 aan sameynay. Wadooyinka markii la sameeyo waxaa jira wax la yidhahda maintenance. Waddo aad samayni ood weligeed magaceed aan lahaanaynin pothole aad hog maaragtay markii baabuurta isticmaalaan ay kasoo bixin ma labo, laakiin waxaa la rabaa in la repair gareeyo oo la dayactiro. Budget xumana waan haysa, tuko na shida ya budget, lakini from this week tutafanya repair ya 20 kilometers of tarmac road, especially ikianza from the airport kwenda pande hii, ikitoka hapa hii mahali ya katikati hii mbele ya Basabra all the way mpaka pande hii, ikienda upande ya stadium, at the end of hiyo line ya stadium ambayo na tunaweka two layers of surface dressing, tuweke malaini kwa barabara irudi kama lami. And na budget next year will do the same to the other roads. Na juzi mlisikia vile tulisema tunapata karibu 91 kilometers of extra tarmac. Tuna mpango tunafanya ya cleaning the town na kukata miti. Ikata tulikubaliana mnaenda kuichoma na ile inaitwaje, the stems mnafanya biochar. That's what we agreed. Si namna hiyo? You convert into charcoal. The plant itakuwa hapa next week at the latest, the week after next. Hii ni plant itachoma hii plastic, itaongeza mchanga and then it will convert it into blocks na cabros. Na tuna connect electricity saa hizi. Tuliambia hawa watu wa Kenya Power wa connect na electricity. Waziri wa maji ataweka tank hapo, nani inaitwaje, steel tank ya maji kuhakikisha the thing runs. Na every hour it will make as many as 720 blocks out of plastic. If it runs long enough, it should be able to take out all this plastic waste out of the town na iconvert kwa kitu ambayo iko na magaalooyinka kale. Sanadkan waxaan rabnaa assemblygan bilgeynayna Habaswein, Griftu, Bute, Eldas, Tarbaj municipality ka dhigayna. Tutakuwa na municipal manager yao. Ayagana waxaan rabnaa inay kawaan lahaadaan, qashin qub lahaadaan magaceed planning lahaan maarata lahaadaan planning baloodii la kala qaado waa waaweynaanhayan intii ay Wajeer u baahan tahay ay u baahan yihiin. Maneno ya medical waste, kuna ile microwave imekuja sasa. We are trying to do the building, mahali ya kuiweka. We don't know whether it's us to do it or Ministry of Health, lakini microwave imekuja. Hiyo microwave ni machine unatupa all the medical waste ndani yake. It has been delivered. Unaweza uliza Habiba na Somo, Dr. Somo. Waxaan.
Rabnaa cirbad inaan lagu tuurin magaceed dump site. Private clinics meel ay ku gubaan hadday haynin, wapeleke kwa hiyo microwave, wapeleke kwa incinerator ya hospital, lakini wasiende kutupa sindano kwa dump site because you'll be endangering people's health. Revenue itakuwa automated. Revenue must be automated. Mimi nataka ikuwe automated, as you collect ingie directly kwa bank account, and it's possible.
Even the mtaani is going direct to account.
As you collect kwa hata simu, you don't have to go and take it to the agent, because agent hakuna, hayuko kila mahali. Agent hayuko kila mahali. Plastic saizi tumepata plant ya kutengeneza hizi blocks, hizi interlocking blocks. Vile nilisema, mwaka huu tumekubaliana na Ministry of Education tunatengeneza 130 ECD classrooms, 130 ECD from that waste plant. We will make the blocks na tutampelekea blocks contractor kwa site. Kama contract ya kujenga classroom ilikuwa 1.2 million, tunatoa cost ya blocks. Kama ilikuwa 1 million, tunatoa cost ya blocks. Na tukijenga hiyo 130 classrooms ya ECD, hata hakutakuwa na mtoto wa ECD mwenye anakaa nje.
Wajir Municipality Stakeholders Engagement Meeting, where the governor was the chief guest. We dwell on a lot of issues. Issues we introduces each stakeholders within our municipality. The bus owners were here, the business community were here, the slaughterhouse guys were here, the private garbage collectors also were here, the local chairmans also, all of them were here, plus the business people. We also showcase as a municipality all our directorates, starting with the Directorate for Waste Management and Environment, Directorate for Urban Development, Directorate for Enforcement and Compliance, Directorate for Fire and Rescue. So this is a fully fledged municipality. We are undertaking all the roles as enshrined in Urban and Cities Act as a municipality. So we also tell our residents, we have a hotline number for the firefighting. We are also bringing another directorate called Community Engagement, Partnership and Service Delivery, where we just want to make an enabling environment for all the stakeholders within the municipality, and where also that directorate will have a hotline number, so that if you don't get the services from municipality, you can call that number and inquire about it.
Siduu uu sheegay Mr. Cumar, annaga task force teamkana waa ku jiraa. Maanta isbarasha waxay gelis ahayd, laakiin waxaa weeye ninkii na weynaa governorgana khayr ilahaasi asagana waa noo furay, waqtiga u qaatay, dadka su'aalihiisana waa loo wala celi, laakiin meel laga hadla oon laga sheegaynin khamri iyo bangi iyo maxaa alien, dadka soo galootiga ma jirto. Way soo noqotee. Waxay u egta waxaan saxaabaha u furnay, laakiin kuanzia daqiiqadan waxa ka bada, haddaad bangi gadaysa, haddaad soo galooti ahayd, haddaad khamro gadaysa, we will leave no stone unturned. Tutawaadabisha, tutawatoa na tutahakikisha kwamba hii mji ni safe, it's safe, safe from drugs and substance abuse.
Jina naitwa Hashim Abdi Ibrahim, ni chairman Wajir Taxi Association. I think leo tuna furaha sana kwa sababu governor ametuita sisi wote pamoja kama stakeholders ya hii town, tukauliza maswali nyingi kuhusu drugs, kuhusu vitu nyingi sana. So we appreciate the county government, the way they work with us. So we are so happy because we engage each other. Tumekaa na governor tukauliza maswali wengi nyingi.
Akafahamisha zingine pia akatufahamisha. Na ile ingine nataka kuongea juu ya mambo ya drugs. We talk about the drugs. Na tutahakikisha kama watu wa taxi pia will give information where drugs is, na tutasaidiana na county government how drugs itakuja kutuacha. The other one is about drug trafficking. Wale pia ambaye wa Ethiopia na ambaye wako hapa pia tutashughulika na sisi kati yetu, tutatoa information. Kwa hiyo nasema governor amefanya kazi mingi, tunashukuru sana.